Imetimu Ramadhani, mwezi wa kujaza mema, baraka za Rahmani, ukithiri na neema.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 1444 sawa sawa na mwaka 2023, ni vyema tukaweza kujua ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuwa yeye ndiye yule ambaye aliyetuita sisi kwamba enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu nyinyi saum kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Lakini faradhi hii ayyama ma'dudat ina masiku machache ama ina siku yenye kuhesabika, ima 29 au 30, ambayo masiku haya yanakusanywa kwenye aya hizi hizi mbele. Ukisogea hapo katika hiyo Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani ndani yake imeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo kinachojulikana hapa kwamba hili suala la mwezi mtukufu wa Ramadhan la kufunga saum linapatikana ndani ya mwezi unaoitwa Ramadhan, na pia ndani ya mwezi huo wa Ramadhan ndani yake ndipo ilipoteremshwa Qur'an. Kwa hiyo inahitajika watu waelewe kwamba kumbe mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika mwezi ambao ndani yake kuna saum na ni masiku maalum, na pia vile vile ndani yake pameteremshwa Qur'an. Kwa vitu viwili hivi, Qur'ani pamoja na saum, hakika inatosha kuthibitisha kwamba ndani ya mwaka mzima miezi 12, basi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni katika masiku ama ni katika miezi iliyokuwa mitukufu sana, yenye baraka, yenye neema. Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu anatakiwa aelewe, ikifika tu Ramadhani ama akiwa yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, asilete mchezo, asisahau kuwa hakuna masiku yaliyokuwa bora zaidi ya masiku haya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya masiku haya 29 mpaka 30 panapatikana kitu kinachoitwa as-sawm, na pia panapatikana uteremshwaji wa Qur'ani ambayo ndiyo dira ya watu wote duniani na ndiyo msaada. Kwa mfano, mtu yoyote anayefanya saum, yani anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufata aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ile saumu yenyewe binafsi inamkinga na kila jambo lililokuwa baya, na akijitahidi kadri ya uwezo kuanzia alfajiri mpaka inapofika magharibi, akajizuia ndani yake, akaacha maasi ya aina yote, ni tofauti siku hiyo na masiku mengine. Lakini isitoshe pia kuna ndani ya Ramadhan kunapatikana siku inayoitwa Lailatul Qadri ambayo ni shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, tutakuja kuielezea. Kwa maana hiyo tunawataka watu wote duniani waelewe kwamba Ramadhani kuwepo ndani ya masiku yake, wewe upo katika neema iliyokuwa ya hali ya juu, na unahitajika lazima ujitahidi kadri ya uwezo, usimuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku hayo. Kama ulikuwa na nyiradi mbili tatu unazifanya kusema subhanallah mara moja, basi sasa ongeza, kwa sababu ulikuwa unamsaidia maskini labda kilo moja, ongeza, kwa sababu ukitoa kilo mbili unapata maradufu.
Kama ulikuwa unatoa sadaka ya pesa, basi ongeza, kwa sababu utapata maradufu. Kama utakuwa ulikuwa na kawaida ya kuwasaidia walimu, ongeza, kwa sababu unapata maradufu. Kwa sababu siku hizi inakuwa ni tofauti na siku zilizopita. Kila mmoja anatakiwa azingatie hilo na alifanyie kazi. Jambo letu la leo tunataka kulisisitiza ni kuwasisitiza watu wasichukulie Ramadhani kama ni masiku mengine, kwa sababu ndani ya masiku haya Mwenyezi Mungu amejalia kila ukifanya kheri inakuwa maradufu. Maanake hapo hapo unapata jibu, ukifanya maasi nayo inakuwa ni maradufu. Kwa hiyo jitahidi kadri ya uwezo, usikose fursa hii adhimu ikakupita, kwa sababu haiwezi kurudi tena. Wal asr innal insana lafi khusr. Muda, time, hakika mwanadamu huwa anapata hasara kwa kupitia muda. Muda tuliokuwa nao ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani utumie vizuri, kwa sababu ndani yake kuna neema nyingi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila mmoja wetu aweze kupata fursa na fadhila ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Masiku haya hayafanani na masiku mengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nawaambia ikhwani, tufanyeni hima hima. Nawaambia ikhwani, tufanyeni hima hima, hakika.